Msanii Linah Sanga alimaarufu Lina kutokea kundi la THT alilia Amini arejeshe penzi lake la awali kwani upweke unamsumbua. Ikumbuke kwamba Amini na Lina washawahi kuwa wapenzi wakati wakiwa pale kwenye kiwanda cha THT, Tanzania House of Talent, ambapo wawili hao waliweza kudumu kwenye mapenzi kwa kipindi kadhaa, lakini baadaye wakaja wakaachana kutokana na sababu ambazo hadi sasa haieleweki kwamba ni sababu zipi ziliwafanya wawili hao wakaachana, kwa kuwa penzi lao lilikuwa linavutia sana. Lakini kwa sasa wawili hao kila mmoja yuko na mambo yake, hawapo tena kwenye mahusiano. Kwa sasa msanii Lina ameweza kulilia mpenzi wake au ex wake huyo wa zamani aweze kurudiana ili kuwa pamoja, kwani anahisi upweke unamsumbua sana kutokana na yale ambayo anayapitia kwa sasa. Msanii Lina ni msanii wa Bongo Flava ambaye tunaweza kusema katika wasanii wa kike basi yeye ni legend, kwa sababu alitoka miaka ya 2000 na kitu huko ndiko tuliweza kumfahamu akiwa anatokea kwenye ile kundi la Tanzania House of Talent THT, ambapo tuliweza kumfahamu sana msanii Lina kutokana na vile ambavyo alikuwa anaimba na kuwafurahisha wengi. Lina ni msanii ambaye aliweza kutamba na nyimbo mbalimbali ikiwemo na wimbo wa Oletemba, ambao wimbo huu una mahadhi ya Afrika Kusini, lakini pia hata video yake ilitengenezwa Afrika Kusini. Lakini Lina tulimfahamu kwenye Wrong Number ambayo alishirikiana na Barnaba. Katika hiyo ngoma aliweza kuwa sana mle ndani na ikamfanya kumweka vizuri zaidi katika wale wanawake. Yani kimtoa JD ZC basi alikuwa anafuata na mwanadada Lina, ila kwa sasa mwanadada Lina ni kama amepoa. Kwa wasanii wanajua namna ya kupoa, kwamba unatulia tu hutoi nyimbo mara kwa mara, tofauti na sasa ambapo wasanii wa sasa usipotoa nyimbo kwa muda wa miezi 3 basi wewe unapotea kabisa. Ila kwa sasa kutokana na Lina alijijengea heshima kwenye muziki wa Bongo Flava, hivyo yeye hata akikaa kwa muda fulani bila kutoa ngoma basi jina lake linakuwa lipo tu on trending. Ila kwa sasa amekuja kulilia penzi la Amini ambaye liliweza kuvunjika miaka iliyopita kwa kudai kwamba upweke unamsumbua. Huyu ni mwanadada Linah Sanga kutokea Iringa ameweza kufunguka hayo wakati akihojiwa. Endelea kufuatilia kwa kucomment, kusubscribe na kushare.